Karibu sana Dozen Selection, mimi ni Evans tu, na leo bana tuna combination ya stories kibao. Tumepiga story mingi sana kuhusiana na mtu anaitwa Kotinyo. By the way, kila mtu anatamani kuwa Kotinyo. Nafikiri kuna youth ambao wanatamani kuwa Kotinyo, lakini kwa upande wa yani kutoka na ndege labda Tanzania kwenda nje Unyamwezini kulala 5 star hotels na nini, Kotinyo ni zaidi ya hapo. Tuko na Kotinyo leo kwenye Dozen Selection, tunapiga na story mingi sana. Who is Kotinyo? Tumemsikia Clouds FM, tunamuona ona kiasi ni mtu fulani ambaye ni tofauti na jina lake, yani kukutana na NBA superstars, kukutana na watu wazito kidogo, lakini still is a humble man. Brother, niaje?
I'm good bro, niambie.
Uko fresh?
Ah, niko poa, niambie.
Unajua mara kwanza mimi nilikuwa nikisikia nikajua utakuwa mtu wa jewels all the time. Umevaa tu tasbihi nini, mchongo umeisha.
Rosaree, alafu mtu aliyenipa dada mmoja anaitwa Desderia ama Kui. She's very special to me, so natembea nayo kila sehemu because of her.
Kotinyo ni wa wapi? Amezaliwa wapi? Background history. Unajua sisi tunajua Kotinyo mtu wa mashavuni sana by the way.
Mi nimekulia sana kanda ya Ziwa. Nimezaliwa Bukoba. Nikalelewa na bibi yangu wilaya ya Magu, Mwanza. Baadaye nikasoma Sengerema Sekondari na baadaye nikaenda kusoma Umbwe High School. Chuo nikaenda kusoma SUA. So high school, kuanzia high school mpaka sasa hivi ndo nimekaa sana Dar, lakini maisha yangu ya utotoni nimelelewa na kukuzwa chini ya bibi yangu ambaye always nasema anaitwa Imelda. She brought up a real me, yani mtu akikutana na mimi akawa proud kwamba anakutana na Nicas, labda yuko humble kama unavyosema, labda sina mashauzi mbele ya mtu. That's her, yani alinitengeneza hivyo, kwa hiyo shout out to her. Yeah.
Kotinyo umekuwa na jina kubwa sana kwa sababu ya ligi ya NBA, lakini umekuwa na jina kubwa kwa sababu ya kusafiri kutoka Tanzania. Location ndo zina, yani shida si Kotinyo, shida ni zile locations za Instagram huwa zinatutesa sana. Yani umetoka hapa uko nchi, uko nchi, uko nchi kwa sababu ya NBA. Ulianza kupenda basketball wakati uko high school ama ulianza kuipenda tu kwa sababu uliona kuna opportunity?
No, na huwa nasema kweli, yani kwenye maisha we really need to appreciate watu waliotufanya tufike hapa tulipo. I remember nikiwa na watu wawili, watatu actually. Wakati nipo level nilikuwa kuna mtu anaitwa Michael Kazimil na Sengerema pale, pamoja na jamaa anaitwa Emmanuel Marcel ambaye nakumbuka mara mwisho alikuwa anasoma AFM. Wale nilikuwa Michael nilikuwa naye darasa moja, Emmanuel Kazimil nilikuwa nimemwacha darasa moja. Walikuwa wanacheza basketball vizuri sana, mmoja kwa point guard, mwingine shooting guard. Rika langu, you know, the hate, kimo na kila kitu. Wale walinifanya nianze kujifunza basketball. Nilivyoondoka pale Sengerema, nilivyoenda high school Umbwe, that's where the love for basketball grew, kwa sababu nilipata rafiki anaitwa Prince. Yule Prince, yani kama mazingira, na ndo baadaye nitakuelekeza kwamba ni ilinipa passion gani. Kama mazingira ya Tanzania ingekuwa na ruhusu, that's one of the people ambao mimi nilikuwa naona kabisa angeweza kuingia NBA, kwa sababu ukianzia the dream anavyotembea, alikuwa anatembea kama Carmelo Anthony, kama unamfahamu mchezaji. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuvaa kwenye game, anapenda kuvaa his ribbons, anapenda kuvaa high sleeves na kila kitu. He was an NBA person ambaye anaishi Tanzania kwa kila kitu. So that person alikuwa anahakikisha, aliniita Rondo. Wewe unanijua kama Kotinyo, lakini utakutana na watu leo hii wananiita Rondo. Nilikuwa nacheza point guard, ananielekeza cheza kama Rondo. He was an NBA material. Na huwa anasema kabisa kwamba nashukuru kwa nguvu yake, kwa sababu yeye ndo alipelekea niwe napenda mpira wa kikapu kupindukia kuliko hata mchezo wa mpira wa miguu kwa nyakati zingine.
Na ile ilikuingia vipi? Kwa sababu na sehemu ulizozitaja ni kijiji kistyle.
Yeah.
Alafu na washikaji ulianza kumeet nao high school na nini, passion ile ilikuwaje ulivyokuwa unarudi labda likizo home, umechill na washikaji na nini, basketball ilikuwa inaendelea au ulikuwa unafanya for season?
No, unajua mimi ni mtu wa marafiki wachache. Kwa hiyo yani ukishakuwa rafiki yangu wewe, maana yake cycle ya mawasiliano mimi na wewe lazima iendelee. So O level sikuwa na ile ufahamu mkubwa wa NBA, nilikuwa na ufahamu tu wa basketball. Nilipofika high school, Prince Tarimo ndo alinifanya niwe na uelewa mkubwa wa mpira wa kikapu, kwa sababu ilikuwa inabidi alfajiri nilikuwa nakaa naye deko moja, yani sehemu moja. Kwa hiyo ilikuwa inabidi ananiamsha mimi ndo kampani yake niende kuongea naye basketball. Akaniambia mtizame Rajon Rondo, kila asubuhi tunatizama basketball alfajiri, watu wamelala, sisi tunatizama basketball shule Umbwe pale. Nakumbuka Na mimi, Adieli, Prince, Celestini Mwarwisi na wengine tulikuwa tuna timu, tulifanya revolution ya basketball Umbwe, ikasababisha mchezo wa mpira wa miguu ukawa haupendwi, ukawa unapendwa mchezo wa mpira wa kikapu. It was so epic kwa sababu siku ya mechi ya basketball, kukiwa na mechi ya basketball na football, nakwambia tulikuwa tunajaza court ya basketball, watu wanajaa kuliko uwanja wa mpira wa miguu. Kwa hiyo it was so special. Mtu yote wa Umbwe kwa miaka 2011 mpaka 13 anaweza akakuelezea it was so special. Kwa hiyo ile upenzi wa basketball ilipelekea nikawa naenda kushinda naye. Kwa hiyo hata nikirudi, hata kama sipo naye, alikuwa anaishi Tanga, simu zile, "Oh, umemwona Dwyane Wade ama umemwona Carmelo, umemwona Kobe." So it was like that. Kwa hiyo nadhani kuanzia pale that love for basketball, it was different kwangu kwa kweli. Yeah.
Okay, safari ya kwanza kuingia sasa kwenye nchi za wenzetu kwa sababu ya basketball ilianzaje? Ilikuwa ni zali, ulipata invitation kwa sababu ya kucheza basketball au what is this?
Unajua the thing I always tell people, you always always nanyili na kuna ile message unasema methali, mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Unaweza ukaokota ama kwa maana ya kwamba yani tunasema kuna namna ambayo ilitokea. Alikuja Amadou Gallo, ni vice president wa NBA huyu na managing director NBAAfrica. Alikuja Masai Ujiri ambaye ni bingwa wa NBA na klabu ya Toronto Raptors, ni rais wa Toronto Raptors, ni raia wa Nigeria. Walikuja Tanzania pamoja na walikuja na dada anaitwa Nikel. Walikuja timu ya NBA kwa ajili ya Junior NBA mwaka wa pili baada ya ule mwaka wa kwanza kuwa launched na Mheshimiwa Rais wa awamu ya nne ya Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo kufika pale tulikuwepo waandishi wengi sana, na ndicho ambacho naweza kuambia hata waandishi wengine, sio kwenye uandishi tu, hata kwenye mambo wewe unahudhuria conference, unahudhuria nini. Kwa hiyo nilipofika pale nikawa nimeongea nao kufanya interviews, kila mtu akafanya interviews, but then the level of understanding was just different kwamba kuna ule uelewa wa mpira wa kikapu ulikuwa tu wa aina tofauti, lakini kesho yake pia ikawa ndo event yenyewe nienda kufanya hiyo ya kwanza kwa Hyatt, nyingine kwa JMK Park siku ya finali za Junior NBA. Kwa hiyo nilivyoenda pale wakaniambia, nikafanya nao interview nyingine, yule Amadou Gallo, I'm telling you, pale pale nilimfuata nikamwambia, "Can I have your business card?" Akukataa, akanipa, lakini pia sikuwa na mtext kwamba eti nataka sijui ni anipeleke NBA. No, nilikuwa na mtext ili aweze kuniruhusu kupata access ya coverage ya NBA, na sio NBA ya Marekani, NBA ya Afrika, kwa vitu walikuwa wanafanya Afrika, Rwanda, Senegal, walikuwa wanafanya vitu Cameroon, Morocco, Angola, vile vitu vyote mimi nilikuwa nafanya coverage bila kwenda, lakini msemaji ama mtu wa mawasiliano NBA alikuwa amehakikisha kwamba ananitumia info zote, so nilikuwa nafanya coverage kuanzia pale. Tukatoka hapo nikaanza kufanya live interviews na wachezaji wa NBA kabla sijakutana nao. Kwa hiyo that was the story. Kwa hiyo unajua ni maanake nitengeneza trust kabla ya kitu chochote, mpaka sasa unapewa accreditation ya kwanza ilikuwa ya NBA Africa Game. Baada ya hapo nikafanya coverage nzuri sana so ile kukuamini, so unakuwa option ya kwanza, and I'm very proud kwa sababu ni proud pia kwa Tanzania, kwa sababu ni ikija kwenye swala la accreditations, kwa maana ya kutumiwa ujumbe wa uandishi wa habari, mimi huwa ni jina la kwanza, which walishaniambia kabisa. So it's a very proud thing kwangu, lakini haikuwa rahisi, ilikuwa ni lazima nifanye kazi ili wao waweze kuiona, and you know those people are professionals, yeah.
Okay, so uwakilishi ulikuwaje? Kwa sababu ripoti unavyozituma ilikuwa labda ni kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu media unaofanya nao kazi ina base na Kiswahili. Uwakilishi ilikuwaje? Au ulikuwa unatengeneza interviews mbili labda za YouTube, alafu uwakilishi mwingine una convert kuja Kiswahili and then unarudishia hao?
No, and that's where naweza kusema I also always have to thank, kuwashukuru Clouds Media kwa sababu ni media ambayo inawafikia watu wengi. Unajua bahati nzuri ya watu wana namna ya kuweza kusikiliza mitandaoni wapi, so they know, wanakuwa wanajua kabisa, unawaelekeza kabisa show zangu zitakuwa muda huu na huu na huu na huu. So wao wanachopima ni the number of mentions ambazo NBA inatajwa pale. They know that majina ya watu wao yanavyotajwa, and they know that hawawezi kusikiliza na kuelewa lugha ya Kiswahili moja kwa moja. So what happened ni kwamba kinachotokea ni mimi kufanya interviews nafanya kwa Kiswahili pure.
Kinachotokea ni kwamba labda nikifanya interview na mchezaji lazima nifanye either translation ama nielezee alichokisema kisha niingize insert ili mtu anayesikiliza elewe, nisimwache ambaye hajui lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo that's how it went on, yeah.
Okay, tupe experience, ndo umeingia Marekani for the first time. Alafu na huku ulikuwa umeshachochewa na ngoma za kina 50 Cent, za kina Jay-Z, and then you see on television, unaona zi watu wana cruise, wana ball na nini. Kitu gani ambacho kilikushangaza? Ni ulikuwa uliyakuta yale maisha, ilikuwaje?
The first trip ya Marekani ilikuwa Los Angeles. Of all places, Los Angeles, ambapo kila mtu anaiongelea, you know that that's Hollywood, ndipo Hollywood ilipo. So kilichotokea ni kwamba baada ya kufika Marekani, unajua nimesafiri, mimi nasafiri simple sana. Nimevaa pensi yangu, jezi ya Michael Jordan na bag zangu na kila kitu. NBA wakawa wameniandalia usafiri. Walikuwa wameandalia usafiri, I remember nashuka, nilikuwa nishazoea South Africa, nachukua cab taxi ama na kuchukua zile yellow cabs za airport. Nilipofika pale ambazo ziko kama Alphard nini, nilipofika pale nakuta kuna mtu kaandaliwa kwa ajili ya kunipokea. Jambo la kwanza mimi sijawahi kupokelewa sehemu nikakuta iPad na nili iPad iko inasoma jina langu tu mwanzo mwisho, unajua vinembo vya NBA pembeni, and I was like, okay, that's my name. Unajua nikamfuata nikamwambia, oh, that's my name. Akaniambia, wewe nimetumwa kukupokea hapa. Sasa wakati naenda, it's crazy. Natoka nje, unajua mimi tayari sina mentality yangu, mtoto wa hali ya kawaida. Nikawa naangalia direction ambapo magari ya kawaida ndio yamepaki na kwenye zile yellow cabs zilipo. Nikawa naenda, ananiambia no no, usiende huko, twende huko. Ninavyoenda nikawa napelekwa eneo ambalo lina luxury cars. Umeelewa? Wakati naingia kwenye akili yangu ni kwamba Tanzania tuna drive mkono wa kulia ndo linakuwepo steering, si ndio? Nikaenda, kwa hiyo mimi nikashuka, nikaenda akanionyesha gari. Jambo la kwanza gari yenyewe imenistua. Nilikuta ni SUV Chevrolet, gari ambazo mimi naziona kwenye movie, kiukweli naziona kwenye movie tu. Kwa hiyo nashuka naenda, kwanza gari yenyewe kuifungua akanifungulia. Mimi nanili nikatoka nikajua anafungua ili aingie yeye kukaa, kumbe alikuwa ananifungulia upande wa kulia. Mimi nikazunguka nikaenda upande wa kushoto, akabaki amesimama ananiangalia. Ile nakuta nakutana na steering hii hapa, and I was like, okay, now I'm embarrassed, ushamba. Kwa hiyo ikabidi nikamwambia, oh sorry bro, I didn't know. Akaniambia no no no, it's okay. Ndio ikabidi nirudi upande wa kulia, nikaenda nikakuta nimepangiwa hoteli ambayo it was the best hotel kwa ajili ya kupokelewa. So the first experience kiukweli ya Los Angeles, that's my best experience kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza. Alafu nilifika nikapokelewa ki VIP, which I think ni ndoto kubwa, gari ya thamani kubwa sana. It was just different and that was very special.
Okay. Na ulishawahi ku experience maisha ya mtaani, wale wa Tanzania ambao labda wanatoka Tanzania wanaenda Marekani na nini, maisha yao ya kawaida, yani maisha ya kawaida, Marekani ambaye anaishi maisha ya kawaida. Hizi tunaweza kucompare na kwetu kibongo kidogo?
Mi nakwambia ukweli, I would love to live here. Nitapenda kuishi Tanzania kuliko Marekani. Nitapenda kwenda Marekani kupumzika. It's tough there. Kila kitu, everything is running. Na bahati mbaya ni kwamba kwa mfano mimi nimezoea, kwa mfano hapa nitakuja kwako Evans, si ndio? Utafanya Dozen Selection hapa, utaambia bwana nusu saa tu. Utachimba. Tutaenda sehemu, tutakaa, tutapiga story, kahawa nini. Kwa sababu hiyo nimesafiri, nimetoka labda Arusha, nimekuja kukutembelea mjini. Ukiwa kule bro, either kakae hotelini au nenda kwenye apartment, kwa sababu everybody is running. Yani uwezo kumbook mtu, yani lazima umwambie month kabla, labda achukue off. Vinginevyo ni utakuwa unakutana naye usiku. Sometimes those people are working three jobs a day. Unakuta anaingia kazini asubuhi saa 2 mpaka saa 8. Anatoka saa 8 ama saa 9, anatoka saa 9 na kazi ya saa 10 mpaka saa 10 na saa 1. Anaenda kuingia kazi nyingine saa 3 mpaka saa 7 usiku. Analala masaa 4. It's very tough kule kwa sababu ya life expenses na kila kitu. Kwa hiyo mtu ambaye ana nafuu kule ni mtu ambaye ana kazi nzuri sana. Lakini watu wengine, trust me, mimi have seen, sitaki kutaja kwa majina, nimeona watu wengi sana ambao wanaishi maisha ya kawaida, of which najiuliza kwa nini ulikimbia Tanzania. Na ndio maana pale narudi nilikutana na Akon mara ya kwanza, nimekutana mara mbili, wana personal hivi kuzungumza. Akaniambia Africa is now. Mtu asije akasema kwamba Africa ni miaka 10 mingapi ijayo. Africa is now. Wa Afrika inabidi tupambane kupata fursa nje ili tupaboreshe kwetu. Sio tutoke kwetu ili tukapaboreshe nje. Ndio maana kule people work too hard, lakini earnings zao zinafanya wanaishi pale, kwa sababu 1000 USD kibongo bongo watu hawa earn huo mshahara, ila kuna watu wanapata kule, lakini maisha, gharama ya maisha inakupelekea inaonekana ni hela ya kawaida. So I think it's too expensive kwangu, kwa mtu anaishi Marekani, especially miji mikubwa.
I would prefer kuishi Tanzania, nikusanye hela zangu na mwisho wa mwaka niende vacation proper one week nirudi.
Mbali na Marekani, kuna nchi nyingine ambayo wote ulishai kutembelea?
Kwa maana ya nje ya Europe, no. Nakumbuka nilikosa safari ya Uingereza kutokana na visa zangu kuchelewa, lakini I think mwakani naenda Paris. Maybe China mwaka huu nilikosa kutokana na shughuli pia za kiofisi, kwa sababu Clouds nahudumia pia kitengo cha ubunifu na strategy, so I couldn't do it. But then zote ziko kwenye wish list yangu kwa mwakani na I think I'll go there. Lakini kwa Afrika nadhani I've gone to more than four countries. Nimeenda Rwanda, nimeenda Morocco, nimeenda Senegal, nimeenda South Africa, yeah.
Serikali labda tuseme, au waziri let's say, ama mtu yoyote ambaye ana nafasi ya juu kwenye chama cha basketball cha Tanzania, waisha kukuita labda kuchukua hata experience kidogo ya uendeshaji, kukuuliza kwa nini majina yakija unakuwa nafasi ya kwanza pale unawakilisha Tanzania na nini?
Not necessarily, kwa sababu najua namna ya utendaji kazi wao, lakini I would say mimi sijai kusafiri kwa ajili ya kustarehe. Always napambana kwa ajili ya kufanya jambo, na bahati nzuri Clouds imekuwa ikinisupport muda mwingi, and one thing inakuja, it's very big, kwa kushirikiana Clouds we have to help some young kids. Like mimi every time naona vijana wanacheza mpira wa kikapu, we really need to help them. Basketball inampa mtu nafasi ya exposure, inampa mtu nafasi ya elimu, inampa mtu nafasi ya kujitambua mazingira anayoishi, inampa nafasi ya mtu kufahamu nyenzo za kimaisha, life skills, study za maisha tunasema. Kwa hiyo basketball inabeba kila kitu, kwa sababu ili upate uende Marekani you need a scholarship, you need to do well in classes. So kuna kitu kikubwa sana kinakuja ambacho kitasaidia watoto wadogo na target ni 13 ama 12 na kuendelea, ili tuweze kuwapa elimu bora, wapate training bora here. So the first, the very, okay, I'll say, sitotaja jina tu ni nini itaitwa, lakini we're bringing the very first academy by next year ama early this year hapa Tanzania.
Swala la sponsorship yoyote, una sponsorship yoyote ambayo inakupa wewe kula bata out of work? Kwa sababu ukiingia kwenye Instagram account yako watu wanawaza sana kwamba wewe ni mshua, bro.
No, sina endorsement yoyote so far. Ni Joseph Kusaga na dada yake Sheba Kusaga ndo ananiweka mjini so far. But then yeah, maybe we'll get there. We'll get there. Yeah.
Okay, una maoni gani kuhusiana na game ya Bongo? Kwa sababu kuna kipindi ulikuwa kwenye game ambayo nyimbo ya Vanessamdee ilikuwa inapigwa, au sio? Eh? Au kama ukuwepo, nafikiri ulisikia hiyo issue. Hii opportunity inakuwaje? Yaani wale DJs wanapata wapi hizi nyimbo, wanazicheza? Kwa sababu kule watu wanaongea Kiingereza tu labda, by the way, na lugha nyingine labda Spanish na nini. Kiswahili kina nafasi gani kwenye nyimbo za Kiswahili pia zina nafasi gani kwenye ligi ya NBA?
Moja ya ma DJ ambaye ni rafiki yangu sana ni yule DJ wa Dallas Mavericks, anaitwa Poison the DJ. Ni Dallas DJ official kabisa, ni moja ya vilabu vikubwa sana Marekani kwa maana NBA. Na yule anacheza nyimbo, anawajua wasanii wote. Anamjua hadi Mario. Umeelewa? Kwa hiyo ukikuta nyimbo ya Mario inapigwa kwenye game ya Dallas usishangae. Kwa hiyo ndipo ambapo mambo yanaanzia. Lakini pia nilifurahi sana kwa sababu ukiwa kwenye cab, kwenye gari taxi unazunguka mitaani, kuna station zao na ambazo zinapiga nyimbo za Afrika muda mwingi. Kwa hiyo the vibe ya nyimbo za Afrika ni kubwa sana. The only thing ambayo we need to do, nyimbo za Nigeria zina signature kwa maana sahihi, yani it's signed and sealed, kwamba ikipigwa mahadhi fulani unajua kabisa hii ni ya Nigeria. We really need to certify nyimbo za Kitanzania lazima, and I'm telling you, ningekuwa mimi leo hii ni msanii mkubwa, ningechukua msanii wa Singeli ningeamsha nayo ile ingekuwa signature ya Kitanzania completely, na we would have been doing great, kwa sababu unajua ikipigwa, unajua wa Nigeria wana midundo yao, alafu wana ile pidgin. Nigeria na ile Afrika ya Magharibi wana pidgin, lugha ambayo ni Kiingereza broken English, imeshakubalika. Kwa wasanii wetu wengi hawawezi ku break through kwa sababu tayari wale watu afu wale wameshateka soko la kule kwa sababu wana promoters wengi. Ila South Africa wana midundo yao pia ambayo inapenya na lugha zao na dance zao zishapenya. How do we do it kwa Tanzania? Tuna silaha mbili, lugha pamoja na kutafuta muziki ambao unaweza ukatupenyeza, and it will be great, trust me. And the future is bright. I think we'll get there. Yeah.
Kotinyo umezunguka sana nje, wapi wapi wapi, unaoa lini bro?
Yeah. Soon kuna mtu napambana akae mstarini.
Akikaa mstarini, akikubali tutaenda sawa.
Ni raia wa kigeni au inakuwaje? Kwa sababu umeishi sana Marekani bro, my hostess ni wanao nini?
No, ni mtu ambaye nimekuwa naye na hatukuwa tuna date, lakini right now like I'm really really into her. Napambana nimpate, ni tufanye mambo, tufanikishe mambo ya
Kwenye safari zako zote ambazo umepiga nje ya nchi na kurudi, au sio? Jambo gani ambalo unataka kumshauri Charlie ambaye anapenda basketball, ambaye anapenda kucheza basketball, lakini ni anahisi kwamba hawezi kutoboa, hawezi kufika mahali, kwa sababu tuna Hasheem Thabeet tu, wengine ambao labda wako wengine wanacheza lakini are not popular kama alivyo Hashim. Ikoje hii?
ni mtu. Kitu pekee ambacho nitasema ni kwamba play basketball lakini go to school. That's very important kwa sababu that's when utapata na scholarship. Nitakupa mfano the academy ambayo tunapanga kuileta, mfano wake mkubwa ni kwamba nilienda sehemu nikalearn kwamba ile academy kwa miaka 20 imetoa wachezaji wa NBA takriban watatu tu. Bahati mbaya ni kwamba, bahati nzuri sio mbaya, ni kwamba alumni wa ile kitu ni kwamba mamia walikuwa Marekani wakacheza college basketball, hawakufanikiwa kwenda NBA, lakini walipata kazi bora kupindukia. Yaani mtu anarudi range 4 5 kupaki kwenye yadi ni kawaida. Unakuta mtu ni engineer, unakuta mtu ni marketer, unakuta mtu makampuni makubwa anayokuambia, unakuta mtu yuko Microsoft, kawaida yani. Nikasema wow, we need to bring this, na mabosi wangu wakaipokea and we're gonna do it soon.
Bana, tunakushukuru sana kuja Dozen Selection, till next time. Lakini michongo michongo mingine kuna Info HD bana, huwa unasepa naye sometimes nini kuna
No, I'm a fan wa Info. I'm a very big fan kwa sababu anafanya vitu ambavyo it's different. You get it? Na huwa anasema in any market just get a niche ambayo inakutofautisha. Sports is sports, mimi I did basketball kwa sababu kila mtu aliitenga. Ukifanya entertainment fanya kama Info. Info ndio mtu wa kwanza kufanya kabla ya tunaita nani we have shade room in the US. Info ndio alikuwa wa Tanzania. Sijui kaishia wapi.
big time.
Thank you.